Na hayo ni kwamba makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Hemed Suleiman Abdulla, amekishauri Chuo Kikuu Mzumbe kuanzisha mfuko wa ufadhili wa wahitimu wa chuo hicho ili kusaidia Watanzania wasio na uwezo wa kusoma katika ngazi ya elimu ya juu. Makamu wa pili wa rais Abdulla amesema hayo Chuo Kikuu Mzumbe Campus Kuu ya Morogoro katika mkutano wa baraza la msajili wa chuo hicho, ambapo amesisitiza kuwa kuanzishwa kwa mfuko huo kutasaidia hata wanafunzi wanaoshindwa kuendelea na masomo yao wangali wakiwa chuoni. Remi Yasinti ana taarifa kamili kutoka Morogoro.
Hemedi Suleimani Abdulla, makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ambaye pia ni zao la Chuo Kikuu Mzumbe Morogoro, ambapo leo hii anafika chuoni hapa akiwa na nafasi kubwa ya uongozi wa taifa la Tanzania. Mwenyewe anasema safari yake ya uongozi ni maandalizi mazuri yaliyofanywa na Chuo Kikuu cha Mzumbe.
Ninayo kila sababu ya kujivunia mafanikio niliyoyapata wakati nikiwa Mzumbe University.
Katika kuhakikisha jamii kubwa ya Kitanzania inapata elimu ya juu, hapa makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Hemedi Suleimani Abdulla, anatoa ushauri kwa Chuo Kikuu Mzumbe.
Ningeshauri sana kuanzishwe mfuko wa ufadhili wa wahitimu wa Chuo Kikuu cha Mzumbe ambao ni Alumni Scholarship Scheme. Uanzishwaji wa mfuko huu utawasaidia Watanzania ambao wana uwezo wa kusoma katika ngazi ya chuo kikuu, lakini kutokana na ukosefu wa fedha wanakosa nafasi hii muhimu.
Aidha, makamu wa pili wa rais amekitaka Chuo Kikuu Mzumbe kuwa na mahusiano na vyuo vya Zanzibar ili kuhakikisha Tanzania inaendelea kuwa na wataaluma wengi zaidi katika fani mbalimbali.
Mwisho, natoa wito kwa uongozi wa Chuo Kikuu Mzumbe kuangalia namna ya kuanzisha mashirikiano na vyuo vyetu vya Zanzibar ili kutanua wigo wa kuchagua programu za kujifunza na kusogeza fursa ya elimu kwa Wazanzibari.
Awali, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara, Christina Mndeme, pamoja na kaimu makamu mkuu wa Chuo Kikuu Mzumbe wakazungumzia umuhimu wa wahitimu kuwa wazalendo.
Na kwa sababu tuko ndani ya umoja wetu, ni rahisi kuzitumia vizuri zile fursa ambazo zinatuzunguka katika maeneo yetu, zile fursa ambazo zinazunguka chuo chetu cha kikuu cha Mzumbe. Katika kampasi zote kuna fursa gani zinazunguka katika maeneo yetu?
Kama nilivyosema, tukio hili ni la kipekee, ni tukio ambalo tuna assemble watu wote ambao wamepitia Mzumbe, lakini wale ambao wanafanya kazi ya Mzumbe, watu ambao wako connected na hiki chuo na watu wenye mapenzi mema na chuo chetu.
Remi Yasinti, TBC, Morogoro.